Safi, mambo.
Poa tu shemeji. Sema da. Shemeji yangu na kitu nimekaa ila nataka nikwambie bwana.
Niambie shemeji yangu, nitakusikiliza.
Da, mimi nakupenda sana shemeji. Unajua
Shemeji na wewe, kwa hilo tu ndio nakusumbua?
Eh, nasumbua muda mrefu sana.
Kweli?
Kweli mimi nakupenda. Nipe nafasi basi.
Lakini kumbuka mimi kaka yako jue.
Ah, sasa kasi mshamba, tumeza mshamba chana naye. Kwani mimi unaonaje? Wanifahamisha na ublaza mshamba.
Uko vizuri shemeji, nakubali.
Ah, mimi niko vizuri kila idara, si unajua tena.
Kweli.
Kweli kwa usijali.
Basi sawa shemeji, basi nakusikiliza tu wewe.
Usema sasa mimi. Kwa mimi nakubalia.
Eh, nakubalia.
Mbona unashtuka? Ah, endelea. Tuko na kizungumza, endelea.
Hapana mume wangu.
Wewe sijaongea naye. Tena tulia tulia. Ah, endelea. Nimesikia kila kitu, kila nataka kujidhihirishia tu ulichokuwa nakiongea ni ukweli au sio ukweli. Ongea, yaani usihofie chochote, ongea.
Sasa bwana.
Mume wangu, yaani nikwambie. Nisikilize basi mume wangu, nakwambia.
Nimekwambia wewe tulia.
Hamna story blaza.
Tunapiga story hapa.
Hamna chingine.
Tunapiga story hapa.
Eh. Hamna chingine blaza.
Sawa. Sawa.
Mume wangu. Mume wangu tuongee basi uyamalize. Njoo basi tuongee mume wangu jamani. Jamani baby.
Sawa, tuongee.
Da, vipi sama mkali. Sio mimi sielewi mwenzako.
Kwani uelewi sasa?
Basi ndio hivyo, unajua nimekaa muda mrefu. Yaani sielewi nafanyeje.
Lakini nikwambia sasa humu ndani kwa kweli hapana.
Kwa sasa itakuwaje sasa jamani?
Sasa cha msingi hapa twende hata roji au unaonaje? Sababu hapa ndani akija akikuta kaka yako, wewe unajua unamjua ugomvi wake.
Namjua yule anaongea sana.
Ni mgomvi. Oh.
Sasa yule blaza hapa sakagi sana, muda mwingi yupo kazini kule.
Lakini ndio huwezi kujua akitukuta
Kwa tufanye mpango wa roja huko.
kama kweli unaniona mimi twende roji
Da, basi sawa, mimi nitalifanyia nini? Nitalifanyia mpango hilo jambo. Au
kweli. Haya,
Da, nakupenda.
nakupenda pia.
Ah.
Aha, tulieni hivyo hivyo. Ah, mbona kimbia kimbia unakimbia nini? Siku zile mimi nilisema mkaniona naongea ongea sana. Haya, wewe ulikuwa unatetea siku zile, kitu gani kinachoendelea hapo?
Lakini mume wangu ni huyu mdogo wako ananilazimisha, ananilazimisha mume wangu.
Mdogo wangu mimi si ndio hivyo eh? Mdogo wangu mimi si ndio hivyo eh? Mdogo wangu mimi si ndio hivyo eh? Bwana mdogo?
Naam blaza.
Sawa, mimi nakubali umekuwa. Alafu wewe njoo nifuate. Tutamalizana.
Sasa mume wangu tena
Twende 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 twende. Twende nifuate mimi. Twende.
Blaza, hamna story.
Ah, twende nyanyuka.
nakuja.
Nyanyuka twende mama. Sasa. Leo naona mapema tu. Sina niliacha hapa. Kumbe ulikumbuka uliweka chaji?
Kwa hiyo
Nini sasa mbona nanuna tu mama mtu, shida nini?
shida hujui ni nini?
Sijui.
Ehe, sema chokuleta ni.
Sasa mama mtu, mimi nimekufuata tuzungumze, afu wewe tena unaniuliza kwamba mimi si niseme shida gani unileta, na maana hujui hata umuhimu wa mmeo.
Nakusikia. Hivyo mume wangu. Kwa hiyo wewe ndo jana kuja kunisema vyote vile, maana yake ndo nini? Hmm?
Ah, sasa mke wangu, masuala ya kusemana kwa wawili wapendanao ni jambo la muhimu.
Kama glasi za kugongana kwenye kabati sembuse sisi. Hizo glasi haziongezi na kugongana. Aya, sisi tunaongea na siku zote kwamba binadamu kaumbiwa mapungufu. Binadamu hakuna alokamilika. Haya, mimi sikukusema wewe, nikamseme nani? Nikamseme jirani.
Haya, mbona bila shati vipi?
Sasa imetoka ndani huko nimeona joto nilikuwa ngoja mimi nipumzike na wewe hapa. Alafu tena unaanza kuniuliza maswali, yani niseme nini?
Ehe, tunakula nini sasa?
Kuna nini hata sielewi tunakula.
Ehe, ni asubuhi sasa hivi. Haya. Tunafanyaje kuhusu chakula?
Ah, tajua huko huko baadaye, tajua huko baadaye.
Kifungua kinywa. Baadaye tena.
Basi kushakucha bado sio unafanya fanya usafi na nini? Bado kidogo.
Sasa mume wangu, sasa usafi na kwenda kupika wapi na wapi? Usafi ni jukumu langu.
Haya sasa, mimi nakuonea huruma, usiingie jikoni. Mimi nakuonea huruma, usiingie jikoni. Pilika zote tunazozifanya hapa, mimi nimeona ni bora baadaye mimi nitaenda zangu kule juu magengeni, nitafanya mpango, utaniambia unataka kitafunwa gani, mambo yataenda sawa. Au mimi nakosea? Kuonea huruma.
Yaani mimi kweli niende gengeni wakati nina nyumba yangu?
Nitaenda mimi, nitaenda mimi, so wewe.
Aya, sawa. Nakuelewa.
Poa basi, ngoja kwanza niingie zangu huko nijiandae. Maana ushaanza kuniletea complain hapo, baadaye utaanza tena kwa kutukana tukana hapa, tuanze kukwazana. Mimi nakujua wewe. Unanongwa kaa nini?
Ah, uongo.
Eh.
Kwa mimi nina nongo.
Umeona sasa nimekutania kidogo tu na mind kwa mtu.
Haya basi naenda haya.
Haya basi na wewe fanya fanya usafi.
Sasa mbona nipige muone vile.
Ah,
Mbavu zile. Ah, ikiwa Mungu na mengine bwana.
Mke wangu. Mke wangu.
Abe,
Hivi shemeji yako wapi?
sijui mimi ndo naamka sasa hivi asubuhi hata sijui.
Mwanamke vipi? Hebu nenda kamwangalie chumbani kwake au mwishi.
Mbona asubuhi hivyo hata kupiana sijui tu tunafanyaje?
Wewe nikwambia nenda kamwite, nenda kamwite, nenda kamwite. Nyanyuka, nyanyuka kamwite. Mke wangu usinikasirishe, bwana, nyanyuka nenda kamwite bwana. Wewe nakuagiza mimi unakaa unaniangalia unashangaa nimebadilika, nimekuwa mpya, nimezaliwa leo, nimezaliwa jana. Hebu nyanyuka bwana.
Nakubwa.
Kwani mpaka uende, kwani usikuite?
Shemeji. Shemeji waitwa.
Ah, sawa, kwanza Ah,
Ndio.
Weka. Weka.
shikamoo.
Hapa hamna shikamoo, hamna salamu. Hapa tusikilizane. Naomba tusikilizane. Mke wangu, mdogo wangu. Mdogo wangu, naomba unisikilize kwa makini. Nitakachokiamua leo, sitaki anipinge mtu na sitaki lawama na mtu. Mke wangu tunasikilizana. Nadhani unanisikia ninachokiongea.
Sikia.
Mdogo wangu, kuanzia sasa na muda huu tunapoongea asubuhi hii, bwana wewe ushakuwa, ushaota mapembe, wewe unajua kila kitu. Usione mimi nimekaa kimya mkanichukulia mimi sina akili, mjinga sana. Nimeheshimu tu kwa kuwa ni mdogo wangu. Vitendo vyote ambavyo vinaendelea humu ndani mimi nilichukulia kawaida, kwa sababu ningekuadhibu wewe, ndugu na familia wangenilaumu kama mimi nakunyanyasa. Ila sasa nakwambia we, kama utaenda nyumbani, kama utaenda na kukujua wewe mavichochoroni, si wapi wapi huko, hiyo ni juu yako wewe. Na wakikuuliza nyumbani, waeleze inavyotakiwa. Ukiongopa nitawaambia mimi kwenye simu. Mke wangu, mimi na wewe nadhani mkataba wangu unaishia hapa hapa, kwa sababu uliamua mimi kunivua nguo mbele ya mdogo wangu, kunidhalilisha. Sasa hii hapa ni too much, mimi naishia hapa. Wewe bwana, andaandaa vitu vyako, na wewe kawaelezee wazazi, baba mama, waambie. Usipoambia ukweli, mimi najua nitaliwasilisha vipi hili swala.
Sina discussion nyingine yoyote. Nadhani nishamaliza. Wewe nishakupa risala lako. Nyanyua, kung'uta matako, nyosha. Mama, unaruhusiwa. Sina cha kuongea.